Mkutano na baadhi ya maafisa CAF, na baada ya hapo Motsepe akarejea nchini Misri, na baada ya kufika hapo alishaagiza maafisa kutoka CAF waweze kuifuatilia kesi hiyo kwa upana zaidi, lakini hakuishia na akaendelea kusema kwamba Manula anahitaji kufungua kesi kulingana na yule afisa ambaye aliyeweza kumdhihaki na kumpiga ama kumletea ghasia za hapa na pale. Lakini Motsepe amesema hayo baada ya kufika nchini Misri ambapo ni makao makuu ya shirikisho la mpira barani Afrika CAF. Amesema hayo kwa sababu huu ni utovu wa nidhamu na kuleta sintofahamu, wachezaji hawatokuwa na amani endapo wakiwa wanahudhuria katika mataifa mengine. Amesema baada ya hilo itakuwa ni mwisho wa watu wengine kufanya matukio ya aina hiyo. Amesema hayo na huku pia akitoa maagizo kuweza kuwafungia klabu hiyo ya Al Ahli Tripoli mashabiki wake takriban ya misimu minne. Kijaribu kutazama hapo misimu minne ni misimu mingi kweli kweli, lakini misimu hiyo minne imegawanyika, msimu wa 2023 kwa 24 na msimu wa 24 na 25. Tafsiri yangu ni kwamba kama ni msimu mmoja wa 2024, basi msimu wake wa pili utakuwa mwaka 2025 na msimu wake wa tatu utakuwa 2026 na mpaka 2027. Hapo itakuwa imetimia kwa misimu minne, hivyo ambavyo wao walivyokuwa wakimaanisha. Lakini pia Motsepe, rais wa CAF, amewaeleza viongozi wa klabu ya Al Ahli Tripoli watoke mbele kwa waandishi wa habari kwenda kulizungumza hili ambalo liloweza kutokea katika taifa hilo la Libya. Na nini ambacho wanapaswa kwenda kukizungumza ni kwenda kuomba radhi na kwenda kukili mbele ya waandishi wa habari, kwa maana kwamba kile kilichotokea katika mchezo huo wa mkondo wa kwanza kombe la shirikisho, basi hilo halitaweza kutokea. Lakini si tu kufanya hivyo, Motsepe ameeleza hivyo, si kwamba wakifanya hivyo basi msamaha utakuwa umeweza kusamehewa, lakini baadhi ya adhabu zingine zitaendelea kuwakabili na kulipa si chini ya dola 7,000. Ukijaribu kutazama dola 7,000 ni hela nzuri kweli kweli. Ukijaribu kuiconvert hapo utakuwa unanielewa zaidi. Kwa hiyo CAF wametoa maagizo hayo, maafisa waendelee kuichunguza kesi hiyo na waendelee kufuatilia kwa karibu zaidi kwa nini ilipelekea wachezaji wa klabu ya Simba kuwekwa katika taharuki nzito kweli kweli. Lakini pia amemshauri ama ameweza kutuma ujumbe kutoka CAF na kwenda klabu ya Simba, kwa maana kwamba barua rasmi ya Manula aweze kufungua mashtaka kulingana na afisa aliyeweza kumdhihaki na aliyeweza kumletea ghasia katika mchezo huo wa mkondo wa kwanza kombe la shirikisho barani Afrika. Mashabiki wake misimu minne hawatoweza kuhudhuria katika uwanja wa mashindano yatakayoweza kupigwa hapo nchini Libya ama klabu hiyo ya Al Ahli Tripoli kwa makosa ambayo wao walioweza kuyafanya. Lakini pia mbali na hilo, adhabu ya kulipa fine ya si chini ya dola 7,000, lakini pia na Manula aweze kumfungulia kesi huyo afisa ambaye yeye ameweza kumletea taharuki. Lakini taarifa nyingine ambayo imeweza kuzagaa huko mitandaoni ni ile kauli ya afisa wa klabu ya Al Ahli Tripoli kusema kwamba hapa hamtaweza kusahau. Kauli hiyo imeleta taharuki pia kwa baadhi ya vyombo vya usalama katika mataifa ama katika shirikisho la mpira CAF.
Wamesema kwamba kauli hiyo sio kauli nzuri kweli kweli. Kwa hiyo kuna haja ya kwenda kuifuatilia kauli hiyo ilitolewa na afisa gani na sababu zipi zilizoweza kupelekea kuzungumzwa kwa kauli hiyo. Kwa hiyo mambo yakiendelea kuwa moto zaidi na mambo yakiendelea kuwa mazuri zaidi. Kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba baada ya jana kurudi usiku mnene majira ya alfajili katika uwanja wa kimataifa Terminal 3 Julius Nyerere, na leo wameweza kuingia kambi baada ya kurejea hapa nchini Tanzania. Kocha Fadlu pamoja na management ya klabu ya Simba waliweza kuwapa nafasi ya kwenda kupumzisha mwili katika makazi yao ya nyumbani. Tafsiri yake ni kwamba mwenye kuoa na yule ambaye anayekaa na familia yake, basi hipo haja ya kwenda kuitazama familia hiyo. Majira ya saa 11 jioni hii leo wameweza kuingia kambi klabu ya Simba na kuendelea na program ambazo Fadlu Davids ameweza kuziandaa kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia rais wa heshima wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Bwana Mohamed Dewji naye pia ameweza kutoa neno lake lile ambalo lililoweza kupelekea kwa baadhi ya wachezaji wa klabu ya Simba kuweza kuvamiwa huko nchini Libya. Lakini yeye kama rais wa klabu hiyo na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Bwana Mohamed Dewji ameweza kutoa rai kwa maana moja ama nyingine. Ameweza kuambia management ya klabu ya Simba waongeze umakini endapo wakipata nafasi ya kusafiri katika mataifa haya ya Kiarabu. Lakini pia ameweza kuwekea fedha mezani wachezaji pamoja na benchi la ufundi kuelekea katika mchezo huo wa mkondo wa pili, mkondo ambao unaenda kutoa taswira nani ambaye atakayeweza kufudhu ama nani ambaye atakayeweza kupata bahati ya kusonga mbele kuingia katika hatua ya group stage. Mo Dewji ameweka mezani milioni 500 kwa maana kwamba wachezaji pamoja na benchi la ufundi ni kuwekea hamasa kuelekea katika mchezo huo, na amesema hayo kwa maana kwamba anahitaji klabu yake ya Simba waweze kuingia katika group stage, na yeye imepelekea kuweza kutoa shilingi ya fedha ya milioni 500 za Kitanzania kwa ajili ya kuhamasisha wachezaji pamoja na benchi la ufundi kwenye mchezo huo utakaopigwa Septemba 22 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lakini pia Mo Dewji amewaomba mashabiki nchini Tanzania waweze kujitokeza kwa idadi ya juu kweli kweli, na amesema kwamba ipo haja ya mashabiki wa klabu ya Simba waende katika uwanja wa Lupaso kwa ajili ya kwenda kujaza uwanja huo na mambo yaendelee kuwa mazuri zaidi na waweze kupata matokeo. Imekuwa kama historia kwa upande wa klabu ya Simba, mchezo utakaopigwa katika uwanja wa Lupaso jijini Dar es Salaam. Simba wao kufanya vizuri sana katika uwanja huo kutokana na ile mentality ya mchezaji mmoja mmoja, na huku ikichagizwa na mashabiki kujaa uwanja mzima full house. Kwa hiyo amesema hayo, amewaomba mashabiki pamoja na wadau wa soka nchini Tanzania waweze kujiongea ama waweze kujiongea katika uwanja huo hapo mambo ya kwenda kuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo ni swala tu la muda, ni swala ambalo linahitaji uvumilivu, na mashabiki wameweza kuombwa wafike hapo kwa ajili ya kwenda kuisupport klabu yao ya klabu Simba, Wekundu Msimbazi Simba. Lakini rais wa shirikisho barani Afrika Patrice Motsepe ameweza kuandika ujumbe ama ile bodi yake ameweza kutoa ujumbe kwenda klabu ya Simba kupitia kwa Aishi Manula. Ameelezwa kwamba anahitaji kwenda kufungua kesi kwa yule afisa ambaye aliyeweza kumletea fujo na kumletea ghasia katika mchezo huo mkondo wa kwanza, mchezo ambao ulipigwa pale nchini Libya katika uwanja wa Tripoli International Stadium. Ilikuwa ni Septemba 15 na Simba ilikuwa ni kama vile waliingia kwenye tanuli la moto na kuweza kufanyiwa fujo za hapa na pale. Kwa hiyo Motsepe ameeleza hayo na kuweza kuwapa fine ya shilingi dola za Kimarekani dola 7,000, lakini pia mashabiki wake wa Tripoli kuzuiliwa kuingia kwenda kuitazama klabu yao takriban kwa misimu.